Yes, bana, tumeungana tena na Yusuf Mohamed Mchenga. Bana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya, wanasema kila lenye mwanzo lina mwisho, na tulianza na sasa tunaelekea katika hatua za mwishoni mwishoni. Kwanza kama muasisi, tuambie kwako umejisikiaje mpaka kufikia hatua ya nusu fainali?
Tulivyoanza na sasa, kwanza niseme alhamdulillah kwa uwezo wa Allah, si kwa uwezo wetu ndio tumeweza kufika hapa. Vile vile kwa nguvu na nidhamu ambayo tumejiwekea viongozi wote ambao tumeungana katika kuhakikisha Ramadhan Stars League inafika hapa na inafanya vizuri zaidi. Ni mwaka wa kwanza, tuko nusu fainali sasa na tunaendea ukingoni, kesho ni fainali. Kwa hiyo tunatarajia makubwa leo kuona gemu nzuri zote mbili za wavulana, na kesho vile vile tunatarajia kuona gemu nzuri kuanzia wheelchair na game za All Star ya wadada vile vile na fainali ya wanaume.
Hapo ulipogusia kwenye wheelchair, pengine watu wengine zakawa ni kitu kigeni. Hebu tufanulie kiudogo kilo, yani kwa watu ambao tutazama waweze kufahamu hii ni nini hii.
Wheelchair ni basketball ya watu wenye ulemavu. Tumeona tuweke wheelchair basketball kesho kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu kwa sababu ni game ya kuonyesha Watanzania kwamba basketball ya walemavu pia ipo, sio kuu kwa sababu uwe mzima au nini, hata walemavu wana basketball yao. Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha Watanzania kwamba wapo na wanaweza. Kwa hiyo wale wengine wote ambao hawachezi basketball ya wheelchair na wana matatizo hayo, basi wanakaribishwa kwenye hizo timu zao au watengeneze timu zao ili tuanzishe na ligi yao ya wheelchair hapa Tanzania. Vile vile si tu wheelchair kucheza, vile vile kutakuwa na charity kwa ajili ya wheelchair basketball. Wana shida nyingi za zile baskeli zao za kuchezea. Vile vile kuna wengine wana shida za kutoka nyumbani kwao na baskeli na kufika uwanjani, wanapata shida. So chochote mwenye chochote, kesho tutakuwa na hiyo charity. Tunaomba Watanzania mjitokeze kwa wengi na tuweze kufanya hiyo charity na mje kuona burudani ya basketball All Stars kwa upande wa wadada, na vile vile itakuwa ni finali nani na nani, mimi sijui kwa sababu hii ni kesho siku ya Ijumaa.
Wakati Mchenga Sports Academy mnafikiria kuja na RSL Ramadhani Star League, mlitarajia mapokezi haya ambayo yametokea kwa msimu wa kwanza?
Nasema si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mungu tu. Lakini fikra, nia ilikuwa ni kama hivi au iwe zaidi ya hivi. But biidhnillah, na kwa rehma na mwezi mtukufu wa rehma za mwezi mtukufu wa Ramadhani, insha Allah mwakani itakuwa kubwa kuliko hii.
Bana, pengine labda timu msimu huu zilikuwa ni chache. Kuna namna yote watu wamesema mbona zingekuwa nyingi, mbona kama chache afu shindano limekwisha afu lilikuwa tamu na nzuri.
Ni kweli watu wengi wanatamani kuona shindano linaendelea, lakini kiukweli haitawezekana. Wanasema chenye mwanzo hakikosi mwisho. Kwa hiyo tunakwenda ukingoni, na tunapokuwa tunakwenda ukingoni, basi hakuna jinsi, ni lazima tukubali na hali, kwa sababu tunaahirisha mashindano mwaka huu, tunahamishia mwakani, yani Ramadhani ya mwakani. So kitu kinachofanyika kinachojaliwa ni kizuri, najua ni kidogo, ndio maana tunakuwa na hamu kubwa, umeona. Lakini mwakani hizi timu nne utaziona tena robo finali Ramadhan Cup, Ramadhan Stars League. Lakini kuna timu zingine nne, kuna 12 timu zitagombea kupata timu nne kuja kushiriki na hawa wanne. Nani atabaki mwakani, nani atarudi atashuka, mimi na wewe hatujui. Tunaomba dua zetu ziwe nzuri, tupate washirika kama tulivyopata washirika mwaka huu au wadhamini kiujumla, ili tuweze kushirikiana nao vizuri mwakani.
Wakati tunazindua mashindano haya alikuwepo mgeni rasmi kutoka wilaya ya Kibaha, Mheshimiwa Nixon Simon John. Kesho tuambie, kwa nini mtu asikose fainali? Kutoka kuna nini na nini na nini, pengine na mgeni rasmi atakuwa nani?
Cha kwanza, Ramadhan Stars League ni mjumuiko wa mastaa wote wa Tanzania. Ukiwa star, mwanamuziki, mwana footballers, sijui table tennis, sijui tennis, long tennis, hockey, mwanamuziki, amina, msanii wa movies, Hii ni kwa ajili yao, si kwa ajili ya basketballers tu. Huu ndio sehemu ya wanaokutana na kuonekana wasanii na mastaa wote kiujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwa ajili ya Ramadhan Stars League waje kupata uhondo mzuri wa radha za basketball. Wanaonaga tu Marekani kwenye TV. Let's come to see live here.
Shukrani sana.
Asante sana.